Unapokuwa umefika hapa lazima uwe na furaha, kwa maana hii ni mlima wa maombi ambayo wengine walikuwa tangu saa 2 za asubuhi mpaka saa 7 wamebarikiwa hapa. Kwa hiyo wewe ambao umefika, na wewe ni wakati wako. Haleluya. Kuna watu ambao tumekuwa na retrete ya vijana hapa pamoja na watoto kuanzia umri wa miaka 4 mpaka 7. Walikuwa na darasa lao, na wale wenye miaka 8 hadi 11 na wale wa miaka 12 hadi 18. Kwa hiyo wamekuwa hapa wengi na magari zimewazoa na kuwapeleka kule Kikyo ili waweze kumalizia ile retreat kule Kikyo. Kwa hiyo wametoka hapa saa 7. Na usiku tulikuweko na ibada kubwa ambayo ilikuwa na maombi na mafundisho na mabadiliko makubwa katika maisha ya watu. Sasa na wewe ukifika lazima uwe na furaha, kwa sababu ukifika hata peke yako tutakuhubiri katika jina la Yesu. Haleluya. Ukifika peke yako hatutasema hapana ibada. Yaani tutakuhudumia mpaka na wewe uelewe kwamba hakika Yesu amenihudumia. Hakika Yesu ameniangalia. Kwa sababu tunajua wewe ni taifa kubwa. Tunajua ndani yako kuna watu ambao lazima wakutane mabadiliko kwenye maisha yako. Tunaamini kama wewe ni binti leo au kama wewe ni kijana leo, ndani yako kuna taifa. Kuna watu ambao watatokea kesho. Kabla watokee, lazima maisha yako yawe yamempata Yesu, yawe yamempata Mungu kikamilifu, ili wafikie kwenye foundation ambayo imejengwa vizuri. Haleluya. Ili wafikie kwenye msingi ambao hawataharibiwa. Unajua kuna faida unapokutana mzazi ana Mungu. Hiyo ni faida kubwa. Unapozaliwa unakutana wazazi kwa maisha yao Kristo anakaa, wewe hautatumia nguvu nyingi. Wewe hautatumia nguvu nyingi kwa sababu tayari wazazi wanatembea na Mungu. Kwa hiyo wewe hautakuwa na kazi ngumu. Lakini kuna balaa, kuna shida unapokutana umezaliwa katika familia, baba ni mlevi, mama ni mlevi, shangazi mfumu, muyomba mchawi. Yaani unakuta watu wasioeleweka katika familia, unakuwa una kazi ngumu. Bwana asifiwe. Na watoto wako lazima wakukutane, maisha yako yanatulia. Hiyo ndio tunayotaka. Ndio maana tukifundisha hatuna mchezo. Tunajua wewe ukifika hapa Mungu amekuleta, na lazima utoke na baraka. Na baraka ni maisha yako kubadilika, na watoto wako watakutana mabadiliko juu ya maisha yako. Kama unanielewa, shangilia katika jina la Yesu. Hatutaki tena watoto wako tena nao wawe na kazi kubwa ya kuomba. Wafike umeshapasua njia, wafike umeshamaliza mapepo, wafike kwa maisha yako hakuna tena dhambi. Wanasema hakika mama alichagua vizuri, hatuna tena kazi nzito. Lakini tena watoto wanapofika wakati maisha haikamati, yani wanakosa kama wafuate ulevi au wanakosa kama wafuate nini, kwa sababu wanakuta wazazi wanasambaratika, wanakutana kila kitu kinasambaratika. Hasa watoto wanaanza kushangaa. Na hii ndio hatutakiwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ndio maana lazima maisha yako yabadilike, na mabadiliko ni kutembea na Kristo katika maisha yako. Amen. Sasa hiyo nataka nifundishe kidogo neno litakalo kubariki. Tumelianzia usiku kwamba tukinyamaza adui atamaliza watu. Haleluya. Hiyo ndio neno letu. Tukinyamaza adui atatumaliza au atamaliza watu. Ambia jirani yako, ukinyamaza adui atawamaliza. Msalimie kidogo tu, yeye ni ndugu yako tu, hiyo itakubariki tu. Mwambie ukimnyamaza yule adui atawamaliza. Ina maana ufanye kitu.
Kwa sababu ukimnyamaza adui au tukimnyamaza Herode, atafanya mateso kwenye maisha yetu. Maisha ya mtu ili yaweze kusimama, maisha ya mtu yanapitia vipindi zaidi hata ya nne. Kuna kipindi cha kuzaliwa, kuna kipindi cha utoto, kuna kipindi pia cha ujana, kuna pia kipindi ambacho unatakiwa uoe au ama uolewe. Kwa hiyo unatakiwa ujisimamie wewe katika maisha yako. Na kuna kipindi ambacho lazima ulete ushindi. Na kipindi cha ushindi kikiwa kimetokea, kama haulete ushindi, basi itakuwa imekula kwako pamoja na watoto wako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa adui anapokuwa anasimama kwenye maisha ya mwanadamu, ni kwamba mwanadamu asipate ushindi, ni kwamba mwanadamu asipate maisha ambayo anayataka kesho. Lengo la adui ni kupotosha, lengo la adui ni kuharibu maisha uliyoyapanga mema, kwa sababu adui anaitwa muharibifu. Shetani yeye akikupa kazi yake, anataka siku moja tu umalizie katika kilio, umalize maisha katika kilio, au umalize maisha ukiombaomba katika milango ya watu. Sema nakataa. Sema nakataa hiyo. Sema hiyo sio fungu langu katika jina la Yesu. Nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi aliyeokoka akiomba mkate wala watoto wake wakilabia. Lakini shetani anachotaka kwenye maisha yako ni kwamba kesho ulabie. Sema nakataa. Hiyo ndio unahitaji kukataa kuliko kila kitu. Unajua adui hatutenge tu na Mungu, wala hatutenganishe tu na Mungu, wala hatuongoze tu kwenye dhambi tu, lakini pia anaharibu yale tumepanga yaliyo mema. Ndio maana unaweza kuona mtu adui anaweza kapenda usome, lakini siku utakapopata diploma yako ndio siku atakuua. Au anaweza penda uendelee, siku utapata degree ndio siku naye anahakikisha upate degree. Tayari umeshapata degree ya nini? Ya kifo. Hiyo ndio adui anayotaka. Sasa unashangaa kwa sababu diploma ya mtu haiwezi kutumika, hauwezi kuichukua uitumie, hiyo ni ngumu. Haleluya. Diploma ya mtu hawezi weza kuitumia. Yaani mwenye diploma akiwa ameshakufa, basi maana yake kila kitu kimekufa. Imebaki karatasi. Imebaki karatasi. Sasa shetani anapokuwa adui, anapokuwa anakutafuta au anakunyemelea au anakuonyesha vitu, anaonyesha kama rafiki, lakini mwisho anakokupeleka ni kwamba umalizie katika kilio. Sema ninakataa katika jina la Yesu. Maisha yangu yatamalizia kwenye kilio, maisha yangu itamalizia kwenye ushuhuda katika jina la Yesu. Hiyo ndio maisha yako lazima yabadilike, yafikie ushindi. Sasa tunaposema ukimnyamaza adui atawamaliza. Ukinyamaza adui atamaliza. Angalia katika Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wake wa 12. Neno la Mungu linasema katika Matendo ya Mitume 12 na katika Mathayo 16:18. Mathayo 16:18 nasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Angalia katika Matendo ya Mitume mlango wa 12 mstari ule wa kwanza nasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, na akamua Yakobo nduguye Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro siku hiyo, siku ya mikate isiyotiwa chachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia Mikononi mwa vikosi vine vine vya askari wamlinde. Wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Haleluya. Tukimnyamaza atatumaliza. Hapa Yesu anasema wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kanisa ni watu waliokutana na Kristo, wanaume na wanawake, vijana waliokutana na Kristo. Hawa ndio wanaitwa kanisa, na hawa ndio milango ya kuzimu haitawashinda. Milango ya kuzimu ni nini? Milango ya kuzimu kwa urahisi ni uovu. Namba moja, uovu. Adui anapokuwa anavuta roho yako kwenye kutenda uovu, hapo mara moja ni njia ya kuzimu. Kwa sababu kuzimu hawezi kuonyesha kuzimu iko kule au iko kule au iko kule. Hapana. Kuzimu ni kuingia kwenye ufalme wa shetani. Hapo tayari uko kwenye milango ya kuzimu. Version zingine zinasema wala milango ya mauti au wala milango ya lufu, wala inasema inaita séjour de mort au mahali pa mauti. Mauti ni nini? Mauti ni kuua ndoto ulio nayo. Adui anapokuwa ameingia kwenye maisha yako ni kuua kila ndoto ulio nayo. Kila mmoja hapa ana ndoto za maisha. Bwana asifiwe. Wangapi wana ndoto za maisha? Una ndoto za maisha? Ndoto za maisha. Hapana za kuota ukilala. Ndoto za maisha ni tofauti na ndoto za kungoroma kisha unaota wakikukimbiza kimbiza. Hapana. Ndoto za maisha ni mipango. Unasema mimi nataka kesho niwe mfanyabiashara, au nataka kesho niwe daktari, au nataka kesho niwe mwanabunge, au nataka niwe waziri. Hizi zinaitwa ndoto za maisha. Hasa milango ya kuzimu ikifika kwa zile ndoto inaziua. Inaziua. Hasa angalia Herode. Herode anasimama alipoona Petro na mitume wanatimiza ndoto zao, wanatimiza kile Mungu alichowaambia wafanye. Naye sasa shetani akaingia ndani ya Herode kwa kuua ndoto za Petro au kwa kuua ndoto ya Yakobo, na akakamata mamlaka. Na Herode aliposimama ikawa ni milango ya kuzimu. Manake Herode wakati amesimama, milango ya kuzimu imesimama, na kazi yake alitaka auwe wale ambao wameokoka, wale ambao wanahubiri Injili, wale ambao wana malengo ya watu kufunguliwa, ndio akataka waue. Sasa kilichofuata akachukua akamkamata Yakobo na akamuua kwa upanga, akamkata kichwa. Akaona ya kwamba waovu wote wamemfurahia, akaona watu wanafurahia ile kitendo, akamshika na Petro. Kanisa likasema tukinyamaza atatumaliza. Haleluya! Kwa sababu apre Petro hawajui kama angefuata nani. Ukiona shetani anashambulia msichana mwenzako usicheke, kwa sababu akimaliza kumshambulia atakuja kwako, akimaliza kukushambulia atakuja kwa jirani. Ukiona mna kundi au mko kundi, mko marafiki watatu au mko marafiki wanne, ukiona wa kwanza anashambuliwa na adui, ujue ya kwamba atakayefuata ni wewe kama hufanyi kitu. Sijui kama mnanielewa au kama wangapi wananielewa. Sasa ukinielewa ni sawa. Bwana asifiwe. Ukiona mna marafiki, ninyi ni marafiki wanne au watatu au sita, au mko kwenye group fulani, alafu naona mwenzenu moja ameshambuliwa na adui, ujue adui akimaliza kummaliza ataenda kwako, akimaliza na ule ataenda kwako. Sasa usipofanya kitu atawamaliza. Hujawahi kuona mauti ikifika kwa kundi fulani au kwa rafiki fulani, marafiki tu, unaona wa kwanza anakufa mnalia, wa pili anapata ajali mnalia, wa tatu anaangukiwa na mti mnalia, wengine. Alafu msipofanya kitu, msipojua kwamba adui amepanga kutumaliza, hasa na sisi tumumalize kabla hajatumaliza. Haleluya!
Kabla dhambi haijakumaliza, unahitaji kuimaliza, na kuimaliza ni kupokea Kristo ndani ya maisha yako awe Bwana na Mwokozi. Hapo shetani hata kumaliza, hapo adui hata kumaliza. Ukiona dhambi imekamata jirani au imekamata rafiki yako, ukiona rafiki yako amegonjwa ugonjwa fulani, amegonjwa ugonjwa fulani wa hatari, alafu sasa wewe usicheke, wewe angalia ugonjwa huu umetokeaje. Hatakuambia nilipita hapa na nilipita hapa, nilipita hapa. Kumbe adui alimkamata akampitisha kwenye njia ambayo atapata balaa, ambayo atapata mikoshi kwa kuua maisha yake. Akimaliza kumaua huyu, atakamata wa pili katika grupu lenu, na utaona kwamba amewamaliza kama hamchukue nafasi. Walipoona amemuua Yakobo, wakasimama wakasema, wakasimama akamkamata Petro, wakasema tunakataa Petro asikufe, tunakataa. Wakaingia mbele za Mungu. Haleluya! Njia ya kukuokoa ni kuingia mbele ya Yesu Kristo na kumwambia ni kweli adui ameua wasichana wengine, amewatumikisha, lakini mimi hataua ndoto zangu, mimi hataua ndoto zangu. Nitaenda kwa Yesu na kumwambia Kristo, unilinde, uniongoze, unisaidie ili shetani asinishambulie kama alivyoshambulia jirani yangu, kama alivyoua jirani yangu. Ili asikuwe, unahitaji kukimbia. Kanisa likakimbia kwa Yesu, likamwambia Mungu tusaidie asikufe na Petro, maana akifa Petro atakamata watatu, akiua watatu atakamata wanne, ili mizaa hii tukimwacha lazima atatumaliza. Walimumaliza Herode kabla hajawamaliza. Bwana asifiwe. Maliza dhambi kabla haijakumaliza, kabla haijakutafuna, kabla haijakukula, kabla haijakuingiza mahali pabaya. Pigana nayo kwa jina la Yesu, utashinda na utaweza katika jina la Yesu. Walipigana na Herode kiroho, wakapigana naye na mbingu zikasikia, Herode akaanguka chini, nao wakaendelea mbele. Ili uendelee na malengo yako, ufikie ndoto zako, ufikie ndoto za maisha, unahitaji kumpata Kristo katika maisha yako ili ufikie utimilifu wa ndoto zako. Vinginevyo dunia imejaa maherode, imejaa maherode. Shetani tu haje kwa sababu tu ya kutimiza tamaa za mwili kwenye maisha ya mtu, lakini anakuja auwe ndoto ulizo nazo, kwa sababu maisha ya mtu ni ndoto zake. Amen. Maisha ya mtu ni ndoto zake. Ukitaka kujua kesho ya mtu, muulize ndoto zake, hiyo ndio kesho yake. Na akikuambia yeye hana ndoto, ujue ni mtu wa kawaida. Ujue ni mtu wa kawaida, ujue yule hatafanya kitu. Ukitaka kujua yule mnayekaa naye kesho yake, unamuuliza, mnakaa naye tu, unamuuliza sasa, wewe una ndoto gani za maisha kwa siku za kesho? Anapokueleza utajua hii ni kunguru, haina kitu. Hii ni kunguru, haina kitu. Kadiri atakavyoongea utajua kwamba hakuna kitu hapa. Kumbe anavala tu, anavala tu, lakini hana malengo. Kwa sababu hata kuvaa lazima uwe na malengo. Usipokuwa na malengo unaweza ukavaa nguo ya kikahaba, kumbe ni ya kikahaba. Kwa sababu wewe umevaa tu kwa kuvaa, wewe unachukuliwa tu na kila kinachotokea. Haleluya. Ukitaka kujua kesho ya mtu, muulize tu, kesho unatakiwa kuwa nani? Hata tunaweza kuuliza hapa tukishimamisha mtu mmoja hapa, kama kweli anajielewa ataongea, hataomba sasa ngoja nianze omba alafu nikuambie kesho yangu. Yeye mara moja atasema kesho yangu nataka niwe daktari, kesho yangu nataka niwe mfanyabiashara, kesho yangu nataka niwe manager, niwe nini. Ataongea mara moja kwa sababu picha ya kesho tayari anayo, ndoto yake ya kesho anayo. Lakini akikuambia sijui kesho niwe nani, ujue huyu mtu basi ameisha. Huyu utue akikuambia hana ndoto, uliza sasa babu yako alifanya kazi gani? Anakuambia babu alifanya hivi. Utajua kwamba ataendelesha kazi ya babu.
Kama babu alikuwa mfumo, ataanza tafuta majani tu kufunyanga watu, na huko ataanza jua njia tu za majani majani, ataanza kubeba majani majani. Unashangaa mbona ni kijana huyu? Ni kijana, lakini spirit iliyo ndani yake ni ya kizee. Sema hiyo sio fungu langu katika jina la Yesu. Hiyo sio fungu langu. Umewahi kuona kijana anakuwa na akili ya kizee? Yaani unaona anakuwa na akili ya kizee, anakwama, hana kesho, hata hana picha ya kesho, anataka watu ndio wamueleze kesho atakuwa nani. Umeisha. Mimi hutakiwe sitakiwe uniombee ili unioneshe kesho. Tayari ninayo kesho. Tayari nina picha ya maono ya kesho ambayo nitakavyokuwa. Ambia jirani yako, tayari nina kesho yangu. Ninayo hapa, na ukitaka nikueleza ndakueleza mpaka unashangaa. Amen. Na watu wenye malengo kama hawa ndio watu hawaokote okote kitu, hawaokote okote chochote, na hawafanyi urafiki na yeyote, kwa sababu wanafanya urafiki na mtu ambaye anajua huyu anaweza changia nifikie ndoto zangu. Kwa hiyo ukiwa na ndoto huwezi kuchangia maisha yako na mtu ambaye hawezi kukuongezea kitu. Mtu ambaye kazi yake tu yeye anawaza tu ni yeye anawaza mambo ya kibabu. Kibabu kabisa. Yeye ndoto yake ya kesho tu niingie kwenye ndoa, niingie kwenye ndoa, nizae watoto, nikisha kuzaa watoto nife na nizikwe. Hiyo ndio ndoto yake. Umeisha. Ndoto kabisa. Ndio ndoto yake, anasema niolewe na nizae, nikishazaa nikuwe napiga, nikuwe natengea mume meza, nini nini. Wewe umeisha kabisa. Lazima kabla uondoke utimize ndoto za maisha. Mungu anatuita kwa mambo makubwa. Ndio maana walikataa Petro hata kufa. Hata kama Herode ni mfalme, tunaenda mbele ya mfalme wa wafalme ili tupigane na Herode asiue mtu wa pili katika kundi letu. Haleluya. Nataka nione binti moja hapa ambaye anasema ni kweli dhambi na shetani amewaua wengine binti, lakini mimi hapana, kwa jina la Yesu. Mimi hapana. Hakuna mauti ya ndoto yangu, hakuna mauti ya maisha yangu. Herode hataniweza mimi. Hawa ndio tunataka, hapana watu fasile, watu rahisi rahisi tu, watu rahisi rahisi. Unajua kuna mtu unamwona unasema jinsi anavyokaa ni mrembo, manake ana malengo. Unamuuliza, anakuambia hata sijui kesho, hata sijui kesho nitakuwa nani, hata sijui kesho, nasubiri mama niambie. Oh, maisha. Sasa anasubiri mama. Yaani huyu ni mama mama tu. Katika miaka ya umri wa kuchagua anasema nataka mama ndiye anieleze kama kesho nitakuwa nani. Au nataka nipate nabii atakayenieleza. Watakuambia kesho utakuwa mshire. Sasa utafanyaje? Wakikwambia kesho utakuwa mwenda wazimu, utafanyaje sasa? Wanakuambia kesho utakuwa mwenda wazimu, utafanyaje? Sasa unataka wakuambie kesho utakuwa nani? Sasa wanakusaka na unaambia, wanakuambia kesho utakuwa mwenda wazimu. Ha! Sio ndio hatari hapa? Tukinyamaza shetani atamaliza watu. Njia ya kumshinda ni kumwendea Kristo. Wakaona Herode kwa mamlaka ya kimwili ana mamlaka makubwa na hatutaweza kumzuia, lakini tutamuendea mbele ya mfalme wa wafalme, ambaye Herode ni mfalme, lakini kuna mfalme wa wafalme, kuna yule ambaye anamtiisha. Tutaenda kwa Kristo. Waliomba wakapiga maombi, na maombi ikaondoa uhai wake na maisha yao ikaendelea. Chochote kinachokutafuta ili kikumalize lazima kiondoke kabla wewe hujaondoka, katika jina la Yesu. Kila moja Hapa, kila binti moja hapa, kila dada hapa, lazima timize lengo la maisha yako. Kile kilichosababisha Mungu akuumbe ukitimize, wala wachawi wala waganga wala hali ya hewa wala Ebola, magonjwa haitakubeba, wala masasi haitakubeba wewe. Lazima utimize malengo. Katika masasi hakuna risasi yako. Usiogope, hakuna risasi yako. Wewe lazima utimize malengo, maana familia inataka ipate maisha. Unajua wazazi walifeli, lakini watashinda kupitia wewe. Hiyo ndio Mungu. Napenda Mungu. Ukiona wazazi wako walishindwa, ukiona mababu walishindwa, ukiona waliotangulia kuzaliwa kwenye familia wameshindwa, manake wewe ndiwe mkombozi wao. Mungu akitaka kuleta heshima katika familia, anainua binti moja anayejielewa, anampa ndoto kubwa, na hiyo ndoto kubwa inabeba heshima ya wazazi, heshima ya wandugu, heshima ya nchi, heshima ya mji, heshima ya kabila. Haubebe tu ndoa, wewe sio tu wa mume mmoja. Wewe tu hauko tu wa faida ya kupatia mume wako. Hapana, nchi yako lazima ipate faida kupitia maisha yako. Nchi yako, kabila lako lipate faida, lijivunie wewe. Familia yako, ndugu zako wanatuambia yule ni dada. Kwa mfano wewe kama unakuwa mwendesha mashtaka, unakuwa hakimu, unakuwa judge, unakuwa mtu mkubwa, hiyo ni heshima ya familia. Ukiwa mfanyabiashara mkubwa, hiyo ni heshima ya familia, sio ya kwako peke yako. Haleluya. Ndio maana Mungu alipotaka kuinua Wayahudi akakamata binti moja ambaye ni yatima, hana baba hana mama, ambaye anaitwa Esther, na Mungu akampa neema. Alipompa ile neema, na akawa ndio chanzo cha watu kuinuliwa. Akawa ndio chanzo cha watu kuinuliwa. Sasa huyo angeenda tu, angefikiri yeye tu ni mali ya Bwana tu, nataka mume, nataka mume. Unataka zaidi ya mume. Unataka zaidi ya mume. Familia yako kama ilipata shida, hautakiwa uende hovyo. Unatakiwa uombe ili wewe ndiwe ukalizime lile pengo ambalo liko katika familia. Sasa na wewe ukiongezeka kwa walioshindwa, familia imeshindwa. Huyu binti kilichomsaidia ni nini? Yeye aliua kile ambacho kinauaka watu. Maandiko inasema huyu dada aliua binti alikuwa bikira. Maana na hawezi weza kulinda ubikira bila Mungu. Alikuwa na neno la Mungu ndani yake. Alikuwa anatembea na Mungu pamoja, hana baba hana mama, lakini mama yake na baba wameshakufa na ndugu zake wa damu wameshakufa, anabakia na mjomba, lakini hii haikuzima asiende kwa Mungu. Haleluya. Uzuri wa Mungu anainua wakati ambapo hata mzazi hayupo. Kuinuliwa ya mtu hailingane na wazazi, hailingane na babu, hailingane na mjomba. Hiyo inalingana na Mungu katika jina la Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu, na Mungu anapotaka kuleta heshima ya familia anaangalia ni binti gani. Angalia, Mungu akaona katika dunia akachagua Maria. Maandiko nasema Maria alikuwa bikira, hakuchagua kahaba. Hakuchagua kahaba. Kazi tayari kahaba anabeba mikoshi ya pale na pale. Si Mungu angechagua makahaba tu, ili kahaba, hii kahaba ambayo anazoea acha ndio azae Yesu. Bongo walichukua bikira aliye, kwa sababu huwezi weza kulinda ubikira bila Mungu. Haleluya. Maandiko nasema bikira ni yule aliyeokoka. Nikurudishe pale. Bikira ni yule aliye na Yesu ndani yake. Huyo ndio bikira, kwa sababu unaweza kuwa wewe ni bikira kimwili lakini huna Yesu. Saa yoyote unaweza bomolewa. Saa yoyote, kwa sababu huna ulinzi.
Sijui kama unanielewa au kama unajifanya tu. Ndio unaweza mtu, mimi ni bikira. Huna Yesu, saa yoyote unaweza ukashambuliwa. Saa yoyote unaweza ukadanganywa. Saa yoyote unaweza ukavutwa na dolari, unaweza ukavutwa na dola, saa yoyote unaweza ukashambuliwa. Lakini Maria, maandiko nasema alikuwa amekaa Bethlehem. Alikuwa amekaa Bethlehem na yeye ni bikira. Akapata mgeni malaika, akamwambia umejaliwa neema. Manake katika ile neema, ile kulishika neno la Mungu na neema ya Bwana imekuja juu yako. Angalia, kila mtu duniani, vizazi vyote watakuita mwenye heri. Naye alikuwa kwa miaka au kwa kimo, unaweza kuwa ulikuwa mnene kuliko Maria, lakini dunia yote mpaka watu wanapitiliza wanaanza kumwabudu, mpaka watu wanapitiliza wanaanza kumwambia awaombee, hata mashakufa wanasema waombee. Ni mtu aliyepata neema, alipata grace, alipata grace. Manake alipata neema maisha yake yote. Wakati vijana wengine walijichafua, walijichanganya, yeye alilinda ubikira. Ndio mbingu zikampa neema, ndio akazaa Mwokozi ambaye leo tunamhubiri. Ukiwa na Kristo, ukiwa na Mungu, mbingu zitakaa, zinakaa kwa ajili yako. Tuinue nani? Tuinue nani? Muinue ule binti. Yule binti mumuinue ili awe chanzo cha heshima katika ule mji, katika ile familia. Ile familia ilipotea sana. Muinue yule binti. Ndio Esther kainuliwa. Esther hakuolewa kwa sababu ya faida yake mwenyewe, lakini kwa sababu ya faida ya taifa na ya familia na ya watu ambao wameonewa, akawa sababu yao ya kuinuliwa. Nimekuona na wewe ni hivyo hivyo. Wewe ni sababu ya watu kupigiwa saluti. Wewe ni sababu ya watu kupigiwa saluti. Jifahamu na ujue ndoto iliyo ndani yako. Jifahamu, jifahamu. Wewe ni faida kwa ajili ya watu wengi. Kwa hiyo usikubali Herode akuue kirahisi. Tunaposema Herode manake ni ibilisi. Tunaposema ibilisi manake ni dhambi. Usikubali dhambi ikulalishe chini. Lazima wewe uilalishe chini katika jina la Yesu. Wako wapi wanaume hapa? Wako wapi wenye kelele ambao wanasema dhambi haitanilalisha chini, mimi ndio nitailalisha chini? Walimulalisha Herode wakaendelea mbele kwa jina la Yesu. Wakalalisha dhambi na wakaenda mbele, wakaenda mbele. Hawa ndio tunaotaka leo. Hawa ndio tunataka leo. Hapana watu ambao wanapigia dhambi makofi. Hapana watu ambao wanapoteza mega juu ya dhambi. Hapana watu ambao wanachatejia dhambi. Unaandaa propre anguko lako. Unatengeneza esheke yako. Kuna watu anatengeneza anguko lake. Kuna watu hawahitaji kutafuta walozi mbali. Mlozi tu wa maisha yake ni yeye mwenyewe. Unajua kwamba tukisema roho ya mauti, wewe mwenyewe unaikokota, unaivuta. Roho ya mauti njoo tutembee. Mnatembea naye kabisa. Kuna watu usitafute mchawi mbali, mawazo yako, akili yako, usemi wako, marafiki zako. Basi hawa ndio tu, hawa ndio maherode wanaokuzunguka. Yaani unakuta kwamba rafiki yeyote ambaye kazi yake anakufundisha uovu, huyo ni Herode. Ukimwacha atakuua. Ukimwacha atakuua. Ukimwacha atakuua. Wakamwambia tukimwacha hai huyu atatumaliza. Angalia wakati sasa shetani alipoona ya kwamba hawa Wayahudi wamepata heshima, wamepata mtu anayebeba heshima yao, adui akaingia Hamani ili aue Esther, Na hajainua ndugu zake, lakini kilichofuata walipotambua wamepangiwa mauti, wakaingia ndani ya maombi. Walipoomba mbingu zikasikia, na mbingu ziliposikia wakainuliwa. Esta kainua ndugu zake. Na wewe tunakuona, Butembo itajulikana kupitia wewe. Butembo ya kesho ni wewe utajulikana. Kongo ya kesho ni wewe utajulikana. Matajiri wa kesho ni wewe utatajwa. Waliookoka, watumishi wakubwa ni wewe utakayetajwa. Wamalikia wa kesho ndio wewe, ila hujajitambua. Hujajitambua. Acha kurafikiana na kila mtu. Toa maherode pembeni yako. Ondoa maherode, hautakufa. Mtu yeyote aliye mwenye dhambi ukimwambia kuanzia leo wewe sio rafiki, hujapoteza chochote, umeongeza hekima. Simama kwa miguu yangu uende. Simama kwa miguu uende. Simama kwa miguu yako. Hata nikizidi kuongea hutanielewa. Afadhali hiki ambacho nimekufundisha. Hiyo ndio maana nilikuambia hata ungekuja peke yako ningekufundisha. Amen. Wala singeangalia wengine watatokea wapi. Ningekufundisha kwa sababu wengine nimewafundisha usiku na wengine wamefika hapa wamefundishwa mpaka saa 7. Na wewe ungefika peke yako ningekufundisha ili uelewe, kwa sababu familia yako imeteseka, lakini heshima yao iko ndani yako. Sijui kama unanielewa. Ambia jirani yako, heshima ya familia yako iko ndani yako. Musalimie, mwambie jambo. Kwa kweli jamaa yako inateseka, ila heshima yao wewe ndio unaibeba. Mwambie, msalimu tu. Mwambie hata mama. Namwambia kwa kweli familia yako inavuya. Kuna watu familia ya mtu ingekuwa ni chungu, ni ya kuvuya. Kabisa, kama ni chungu, kama ni ya kuvuya, kama ni ya kubandika. Lakini sasa wewe ndio chanzo cha furaha yao. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako na kwa uzima na kwa baraka ambazo umenipa.
Nakushukuru na kwa uzima na kwa baraka ambazo umenipa.
Hakika sitarudi hapa kama nilivyoingia.
Hakika sitarudi hapa kama nilivyoingia.
Nimetoka na neno la uzima, la ukombozi.
Nimetoka na neno la uzima, la ukombozi.
Herode, dhambi haitaniua, kwa sababu kabla iniue nimeimaliza katika jina la Yesu.
Herode, dhambi haitaniua, kwa sababu kabla iniue nimeimaliza Katika jina la Yesu.
Sante Baba, Sante Mwokozi, Sante Mfalme, Sante msaada wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Baba. Asante Mwokozi. Asante Mfalme. Asante msaada wangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kila silaha ya adui iliyoinuliwa juu ya maisha yangu naiangusha chini, naiangusha chini, naiangusha chini, naiangusha chini.
Kila silaha ya adui iliyoinuliwa juu ya maisha naiangusha chini, Naiangusha chini. Naiangusha chini.
Kila silaha, kila silaha iliyoinuka kuua maisha yangu, kila Herode aliyeinuka kuua ndoto zangu, namwangusha chini, namwangusha chini katika jina la Yesu.
Kila silaha, kila silaha iliyoinuka kuua maisha yangu, kila Herode aliyeinuka kuua ndoto zangu, namwangusha chini, namwangusha chini Katika jina la Yesu.
Imeandikwa, wala milango ya kuzimu, wala milango ya mauti haitanishinda kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, wala milango ya kuzimu, wala milango ya Kanisa.
Kisha napiga mikono, naangusha kila komlo, kila roho za uharibifu, kila mawazo ya uharibifu, kila marafiki waovu wanaonitafuta ili waniingize kwenye njia mbaya, na wakataa, na wafukuza kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, na wafukuza, na wafukuza, na waangusha kwa jina la Yesu.
Napiga mikono, Kila marafiki waovu wanaonitafuta ili waniingize kwenye njia mbaya, na wakataa, na wakunguta kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Na wafukuza, na wafukuza, na waangusha Kwa jina la Yesu.
Omba, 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 omba.
Ya. Katika jioni ya leo niko naangusha, niko nawafukuza kila maadui, kila maadui, kila wakina Herode, kila wakina dhambi, ninavunja, ninaangusha, ninapasua, ninabomoa, ninateketeza
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila upinzani, kila upinzani, kila upinzani, kila upinzani, kila upinzani, kila upinzani, kila upinzani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila Herode, kila uovu naikataa, naikataa roho ya uovu, roho ya uovu, achia, Achia maisha yangu, achia maisha yangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Ninaibomoa.
Nakataa, nakataa.
Nafukuza Herode, nafukuza Herode, nafukuza dhambi, nafukuza uovu kwa jina la Yesu. Katika jioni ya leo, kila yoyote anaotaka Bwana nisiendelee mbele, ninamwangusha, ninambomoa, ninamteketeza, kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninamteketeza, ninambomoa, ninamwangamiza kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Baba. Katika jina la Yesu.
Katika jioni ya leo ninapambana na wakina Herode, ninapambana na wakina Herode wanaofuatilia maisha yangu, wanaotaka nisiendelee, ninabomoa, ninateketeza, ninavunja, ninabomoa, ninaangusha, ninateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba. Unaweza Bwana.
Ninabomoa, ninateketeza, ninaangusha, ninabomoa wakina Herode wote, ninawatosha ndani ya maisha yangu, ninawatosha ndani ya nchi yangu, ninawatosha mahali popote kwa jina la Yesu, Ninabomoa, ninaangusha wakina Herode, wakina Herode, wakina Herode, ninawavuta, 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 ninawavuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninawateketeza, ninawateketeza, ninawabomoa, ninawaangusha, ninawaangusha wakina Herode, niko na wapasua, niko na wabomoa kwa jina la Yesu katika jioni ya leo.
Unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Katika jina la Yesu. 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 Baba, unaweza Bwana. Au nom de Jésus. Sema Baba, asante kwa wokovu wako ndani yangu.
Bwana, asante kwa wokovu wako ndani yangu.
Asante Yesu, maana sitapotea katika jina la Yesu.
Asante katika jina la Yesu.
Chukua sadaka yako na tuombe.